Msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwa tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 1:18. Hatujui tutendalo. Wapendwa, siku kama leo wamama wameketi, mama yake alikuwepo, wanalia. Maneno magumu ambayo yamewahi kujadiliwa na kuzungumzwa ni yafuatayo. Hali hiyo ya maneno ambayo hayakukubalika hata sasa, yaliyonenwa tangu siku hiyo, sio kwamba ni magumu kuyaelewa, lakini ni vigumu kuyakubali, ni vigumu sana kuyakaribisha ndani yetu bila msaada wa Mungu. Ni maneno makubwa matatu. Neno la kwanza, kumsamehe mtu au watu wakati unajua wanakuua. Kusamehe watu au mtu wakati unajua anapanga mapinduzi yako. Wasamehe watu ama mtu unayejua umeponea chupuchupu. Na kwa ajili ya maadhabu iliyotupasa yeye ameleta amani yake kwetu. Maana mateso yale yaliyompata yeye Kristo akajeruhiwa, katika Isaya 53 mstari wa 5. Ujumbe huu unatukaribisha wote kutembea katika njia hii ya kuanzia siku ya Hosana mwana wa Daudi, na halafu sauti mbili inatokea: Hosana mwana wa Daudi, mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Siku ya Jumapili ya Mitende, na juma lote limekuwa la matukio hadi siku ya kusema asulubiwe. Huwezi kushangaa kwamba kundi lile lile lililokusanyika na matawi ya mitende na wamama kutandika nguo zao, wanaume hatuwasikii kama walifanya kitu. Hata hapa ni wachache kweli. Hebu wanaume mliopo nyosheni mkono tuone. Naomba tuwapigie makofi. Hata ninyi ni wanaume kweli? Ninyi si wachungaji, ninyi ni wanaume au wachungaji? Hebu wa mama wanyoshe na wao. Nani wamekuwa wengi? Hata kwaya zilipoimba, nyingine na wanaume wawili, nyingine na watatu, hata kwaya ya watoto. Nilikuwa naambia mkuu wa wilaya na katibu, dunia sasa inapita kipindi kigumu. Wanaume hawaonekani. Hawaonekani Ijumaa Kuu, hawaonekani makanisani, hawaonekani kwenye maombi. Wachache mliokuja, mimi niwaombe wamama wapigeni hao makofi. Maana kama hawapo baba zao, watoto watakujaje? Kama wanaume hawapo, hali itakuwaje ya dunia? Na nikiwauliza siku ile kuu ya Ijumaa Kuu, hata siku ya kuingia mji, wamama watakuwa walikuwa wengi, wametandika kanga, kitenge, alafu hosana. Wanaume wapo, sio kwamba hawapo duniani. Kuna maeneo wanaume watakuwepo kwa wingi. Ukienda kanisani utakuta nani wengi? Nani? Na ukienda sokoni, ukienda mnadani, ukienda kilabuni, kuna maeneo.
Kuwa hakuna upendo mkuu kuliko huo. Hakuna atakayetoa mahari ya uhai wake kwa ajili yako wewe, hakuna. Tutapendana kwa kupeana vitu. Utaambiwa huyu kumpata ng'ombe kiasi fulani, pengine labda sijui ni kuku, mbuzi, haya ni mahari ya kwetu tunayafahamu. Lakini mahari ya kutununua sisi tuweze kuwa na uhuru wa watoto wa Mungu dhidi ya dhambi na maovu, uhuru wa kuchanua na kusitawi kama watoto wa Mungu na wa kanisa, tunaupata kwa Kristo, kwa mafundisho yake, kwa baraka zake, kwa neema zake.
Basi zawadi yetu itunze vizuri. Unapofahamu kwamba gharama ya kukununua wewe ni kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ujitunze sana. Tujiachia kwa kusahau ama kwa kutotafakari ya kutosha. Basi leo Ijumaa Kuu ni siku ya kutafakari mahari, sio maombolezo. Mahari ya upendo mkuu. Upendo una gharama. Na ametuambia pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Ametupendaje? Amejitoa nafsi kwa ajili yetu sisi. Je, tuko tayari sasa kurudisha pendo hilo kwa pendo hilo? Tuombe neema ya kuchota pale msalabani, ambao ni alama ya pendo la Mungu kwa binadamu, tukimwomba atupe neema kwenye familia zetu, maisha binafsi. Tusiishi kufedhehesha ubatizo, bali kutangaza kwamba tumependwa kiasi kwamba Mungu akamtoa mwanae wa pekee afe sadaka kwa ajili ya uhuru wetu. Tutunze sana uhuru wetu.
Mimi naitwa Askofu Julius Jonas Laizer, ni askofu mkuu wa makanisa Naivara Church Apostolic Tanzania, lakini pia ni katibu msaidizi wa kanisa la Arusha. Ni kweli kabisa ya kwamba kanisa hili lina viongozi. Mwenyekiti wetu ni Askofu Daktari Stanley Hotay, makamu mwenyekiti ni Askofu Mkuu Mhashamu Baba Askofu Isaac Amani, katibu mkuu ni Baba Askofu Orososi. Umoja huu kazi yake kubwa ni kuuleta mwili wa Kristo pamoja. Maana yake hatuangalii dhehebu la mtu, tunaangalia mwili wa Kristo. Na jambo kubwa kama lililotokea sasa hapa Pasaka, Yesu kazi aliyoifanya msalabani hakufanya kwa ajili yake, alifanya kwa ajili yetu. Na wale ambao tunasema alifanya kwa ajili yetu ni kanisa. Kwa hiyo kanisa la Arusha ni moja ya huduma kubwa inayoleta mwili wa Kristo pamoja Tanzania, kama alivyosema mwenyekiti, tukianzia Arusha. Asante sana. Ujumbe wa Pasaka ni upendo. Mungu alimleta mwanaye kwa kuupenda ulimwengu. Kila mmoja akumbuke kumsamehe mwenzake. Unajua hauwezi kumsamehe mtu ambaye hajakukosea. Huwezi ukamwachilia mtu ambaye hajakufanya chochote. Yeyote yeyote awaye yeyote popote uliyekosewa, unahisi umekosewa, samehe ili maisha yaendelee. Tusameheane, tupendane, tuombeane na Mungu awabariki.
Kwa Alan Gaya, ni mwanakanisa wa kanisa la Arusha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku kama hizi. Siku ya leo ni Ijumaa Kuu, lakini tunakuwa na huduma ya umoja kanisa la Arusha. Wakati wa Krismasi pia tunakutana kufanya maombi. Tunamshukuru Mungu kwa umoja wa kanisa CPCT, TEKI pamoja na CCT. Ni kanisa ambalo limefanyika kuwa kiungo cha makanisa ya Tanzania, na tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anatukumbuka kwamba agizo lake ni kwamba tuwe na umoja, kwa sababu alituombea umoja sawasawa na Yohana 21 21:19 mpaka 25. Nasi tumeona umoja ule umekuja kwetu, na kanisa la Arusha tuna kipengele cha umoja kwenye eneo la maombi. Kila mwisho wa mwezi, Jumapili ya mwisho wa mwezi tunakuwa tuna maombi. Kwa hiyo tunawakaribisha waombaji wote wa kanisa la Arusha kuja kila Jumapili ya mwisho wa mwezi St. James kwa ajili ya mwendelezo wa maombi kuombea umoja wa kanisa hili, hata umoja wa kanisa la Tanzania unaotokana na uamsho ambao unaanzia Arusha siku zote. Ni katika jina la Yesu ninawashukuru. Amen.